بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قوله فإن الإيمان بهذا واجب. قول الإمام أبو محمد البربهاري رحمه الله تعالى anasema fa innal imana bihadha wajibun, hakika ya kuamini haya ni wajib, yani yale ambayo tumeyapita katika ayat na ahadith. Ish sio hapo, ni hapo hapo. Tayeb, ni wajib. Tumesoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazothibitisha sifati Allahi tabaraka wa taala, sifa za Allah, sifa za nuzul, teremka kwa Allah jalla wa ala kuja mbingu ya dunia, sifa ya kumuumba Adamu alayhi salam ala surati, na sifa za Allah jalla wa ala kuwa na vidole, na kama ilivyothibiti katika sahih hadithi ambayo ni ameipokea Imam Muslim, qulubu al-ibad baina isba'aini min asabi'i ar-rahman, nyoyo za waja baina ya vidole viwili katika vidole vya Rahman Allah jalla wa ala. Na tukasoma kuwa sifa za Allah jalla jalalu hata kama zinafanana kimaana na sifa za viumbe wake, bila shaka hazifanani kwa dhati na kwa uhalisia kwa sifa za Allah jalla jalalu, kama alivyosema kwenye Qur'an, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kwa mfano wake chochote, wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye Allah azza wa jalla anasikia na anaona. Sami'un al-basir, sikivu muonaji. Na kama ilivyokuwa katika aya hii, wa huwa as-sami', anasikia na viumbe wake wanasikia, lakini laisa kama yasma'un makhluqatihi, si kama wanavyosikia viumbe wake, la. Allah jalla wa ala yasma' kama yaliku bijalalihi tabaraka wa taala, anasikia kama anavyostahiki kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika yubsir, anaona, laisa kama yubsir khalqun min makhluqatihi, si kama anavyoona kiumbe katika viumbe wake. Na hivyo hivyo katika sifa zake zote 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 zote. Wakadhalika katika vitendo vyake vyote, hakuna namna anavyofanya isipokuwa anafanya kwa mujibu wa yeye inavyostahiki kwa utukufu wake, wala hafanani na yoyote katika kufanyaji wake wa mambo yake Allah tabaraka wa taala. Na hivyo hivyo hafanani na chochote na yoyote katika ibada, kama vile ambavyo hana mshirika katika ibada wala katika ufalme wala katika umiliki, uumbaji na uendeshaji. Fallahu jalla wa ala huwa munfaridun fi kulli hal, yeye ni pekee katika kila hali. Kwa hiyo anasema wal imani billah, amini fa innal imana bihadha wajibun, kuamini haya ni wajib.
Kutokuamini haya kunapelekea nini? Kufur, waliyadhu billah. Al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi wa af'alihi wajibun, kuamini majina yake Allah jalla jalalu na sifa zake na vitendo vyake ni wajib, muftaradun ala al-abd, uliofaridhishwa kwa waja na wala sio khiari. Kama ilivyokuwa wajibu mtu kufahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala, maana yake, na kisha kuyazingatia na kuyatafakari ni wajibu. Japo ahlul ilmu wamesema wajibu katika tafsir inagawanyika sehemu mbili, wajibun aini wa wajibun kifai, wajibu wa lazima kwa kila mmoja na wajibu unaojitosheleza. Ikiwa kufahamu maneno ya Allah jalla waala, muradi wake, maana yake ni wajib, tena wajibu aini, hasa katika masala ambayo Muislamu hatakuwa salama na Uislamu wake hautakuwa sahihi isipokuwa baada ya kuyajua hayo maneno ya Allah tabaraka wa taala, basi maneno hayo yatakuwa ni wajibu kuyajua. Kwa hiyo anasema Sheikh hafidhahu Allah taala, anasema al-imanu bi asma'illah wa sifatihi, kuamini majina ya Allah na sifa zake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wajibun muftaradun ala al-abd, wajibu uliofaridhishwa kwa mja. Kutokuamini vizuri na kuelewa kunapelekea mtu kufanya kufur bila kujijua. Wakati mwingine, mara ngapi unasikia maneno ya kufur, mtu akilaumu kunyesha kwa mvua, akilaumu kutoka kwa jua. Sio kwamba analaumu jua kali, la, analaumu kwa nini jua linaendelea, la. Hivi ni katika afali llahi tabaraka wa taala, katika vitendo vya Allah. Labda wewe ulalamikie ile hali inayokukuta kwamba ni ngumu na kadha, joto kali sana na kadha. Hii haingii katika i'tirab, haingii katika kupinga na kuhoji vitendo vya Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa nini jua linatoka namna hii? Jua gani hili? Si hatulihitaji hapa jua. Au kama wengine wanavyosema hatuhitaji mvua mjini hapa, sisi hatuhitaji mvua. Haya maneno kama anasema mwenye akili timamu na anajua anachokisema, anakufuru. Lakini kama anasema jahil, atakuwa salama na Uislamu wake, lakini ataishi katika dhalali, katika upotefu.